Hey my beautiful people, mambo vipi? Karibu tena katika ulimwengu wa teknolojia RahibuTech, sehemu pekee tunayozungumzia teknolojia kwa lugha nyepesi ya Kiswahili na kusogezea wewe mtu wetu wa nguvu uweze kuyajua yote mazuri na muhimu kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Kabla hatuja step direct kujua leo katika ulimwengu wa teknolojia nimekusogezea nini, make sure una subscribe channel yangu na bonyeza alama ya kengele ili tuwe pamoja kila ninapo upload video zangu kuhusiana na masuala mazima ya teknolojia. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mtu wangu wa nguvu bwana, leo nimeamua kutenga time yangu na kusogezea kitu ambacho ni well known sana, watu wanakifahamu, wengine tunakitumia sana katika hizi simu zetu kubwa, ambao ni utakuta mtu anatumia 4G, 5G, wengine wanatumia 3G. Basi nimeamua kutenga time yangu na kusogezea EG uweze kuifahamu ni nini, hizi generation zilikuwa zikoje, na ndani ya generation moja yaliweza kufanyika mambo gani kutumia ile generation mpaka sasa hivi tuko katika hii generation ya 5G. Stick na mimi hapa hapa RahibuTech uweze kuyajua hayo yote mazuri kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Without wasting time bwana, tunaanza na GG. Kirefu chake kwanza ni generation, yani kizazi. Kama tunavyojua katika ulimwengu wa teknolojia, kizazi cha kwanza ilikuwa generation ya kwanza ambayo ilitoka mwaka 1991, ambayo ilikuwa ina uwezo wa kupiga simu tu, na simu zake ni kama hiyo image hapo nimekuwekea na hope unaiona vizuri, ndio simu ambazo zilikuwepo kwa wakati huo, na ndio simu uliweza kutumia tu kwa kupiga simu na usingeweza kufanya huduma extra zaidi ya hapo. Na baada ya mwaka huo mbele kidogo ikatoka 2G, ambayo 2G ilikuja na uwezo wa kutuma ujumbe mfupi, yani ungeweza kutuma text yako kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, na kitu cha tofauti sana katika teknolojia ya 2G ambayo pia watumiaji wa teknolojia wengi walifurahia kidogo, iliwezesha watu kutuma ujumbe mfupi ambao ulikuwa umeambatana na image. Pia ungeweza kutuma ujumbe wako yani kwa picha, pia ungeweza kutuma, yani ungeweza kutuma picha yako, ungeweza kutuma ujumbe wenye picha ambao uliitwa MMS, ambao ni Multimedia Messaging Services, ambao ingekuwezesha wewe mtu wangu wa nguvu kuweza kutuma text yako ikiwa na image. 2001 watu wangu wa nguvu wakatudondoshea tena 3G ambao ilikuja na uwezo wa kupiga video call baada ya kuwa kutokana na mapinduzi ya kuja kwa simu za kisasa, yani za smartphone. Nao wana mitandao akaona tusikae nyuma, wakatudondoshea 5G ambayo ungeweza kuwasiliana na mtu kwa kuonana naye kutokana na kasi yake ya data ya 2 megabytes 0.25 kila sekunde. Ilianza kutumika wakati ambao smartphone zilianza kutumika pia au kuzindulika kwanza kutumika. 2010 bwana wakatusogezea 4G. 4G ambayo mpaka sasa watu wengine wanaitumia katika simu nyingi bado wanatumia 4G. Ilikuja na kasi na ilileta mapinduzi makubwa sana katika ulimwengu wa teknolojia. Ilileta michezo mingi katika ulimwengu wa teknolojia. Watu waliweza kupakua movie zao ambazo walikuwa wanapakua kwa takriban masaa 5 mpaka kwa dakika 8 kutokana na kasi ambayo ilikuwa nayo 5G. Unaweza kuona ni kasi ya aina gani na ni kasi ya kipekee. Na ndani ya hiyo hiyo 4G wakatudondoshia tena ulimwengu mwingine. So 2010 mtu wangu, lakini wakatudondoshia 5G, ndio mwendo kasi ambao tuko nayo na tunaishi nayo kwa sasa. Generation ambayo iko very advanced na data yake ni ya kasi sana, ambayo inakuwezesha wewe ambao ulikuwa unapakua movie yako kwa dakika 8 sasa hivi kuanza kuipakua kwa sekunde tu. Yaani unaweza kuona ni data ambayo ni internet ambayo ina kasi kiasi gani ya kukuwezesha wewe mtu wangu wa nguvu kuweza kufanya mambo yako kwa kutumia mtandao kwa uharaka sana pasina kustuck. Yaani ni ukibonyeza tu kudownload isha download. Hiyo ni 5G ambayo sasa hivi ipo available katika simu nyingi ambazo zinatoka. I hope umepata kitu kuhusiana na hizi generation na umeongeza maarifa na ujuzi zaidi. RahibuTech, Swahili Technology. Karibu na asante sana.